Ni muda wa kumuomba Mungu afungue, akomboe fikra za Waafrika na roho pia. Mungu anataka tuwe na msimamo katika kutenda mema, wala sio mabaya. Mungu hajaumba hawa tofauti na wengine, sote ni damu hii moja. Maana Mungu hakutupa roho ya woga, bali ya nguvu na ya upendo na ya moyo wa kiasi. Wanahofu wanadamu, wanaabudu hao hao wanadamu, lakini wanayofanyia katika kanisa. Basi Bwana kanifunulia hili neno kwa kuweza kunipambanulia vizuri na kunielewesha vema. Ndipo nilipokuwa katika usingizi mzito, Bwana akanifunulia hili jambo, akanionyesha, na mara nikaona wameleta kanisa hilo. Kanisa nikaliona lilikuwa limesimamiwa na wazungu. Hilo kanisa lilikuwa kwenye nchi za Ulaya. Ndipo mara moja nikaonyeshwa hilo kanisa kwamba unaona hili kanisa linachangwa hemo watu weusi na wazungu. Ndipo Roho wa Mungu akaniambia, tizama kinachofanyika, angalia mahali mambo yamefikia. Ndipo nilikaza macho yangu kwa kutazama nione ni nini ambayo itatokea kwa hilo kanisa ambalo nimelionyeshwa. Ndipo nikaona hilo kanisa la Ulaya lilikuwa katika hizi nchi za maendeleo za wazungu. Ndipo nikaona hilo kanisa ambalo lilikuwa limechangwa weusi na wazungu. Nikaonyeshwa kiongozi wa lile kanisa ambaye ni pasta, alikuwa ni mzungu. Mara Bwana akanifunua macho na kunielekeza, tazama wanayoyafanya katika kanisa hilo. Ndipo nikaangalia, nikaona wamefika kwa wakati wa kupanga programe ya siku. Ndipo wakasema siku fulani, siku kadhaa tutakuja tukutanane katika hili kanisa ili kwamba tufanye mazungumzo ya kanisa na kufanya ibada. Wakasema kwamba wataanza kufanya ibada, baada ya ibada wataingia kwenye mazungumzo ya kanisa. Mara nikaona mara moja ile siku inafika ambayo walipatana wote kwamba watakuja wafanye ibada na mazungumzo ya kanisa. Nikaona ule msimamizi wa kanisa ambaye ni pasta akaja akaingia katika kanisa. Wale watu wakisubiria sasa kwamba waweze kufika wote kwa ujumla ili waweze kufanya ibada na yale ambayo wameyapatana kwamba watafanya mazungumzo ya kanisa. Ndipo wakati mchungaji ule wa mzungu alipoingia katika kanisa, ndipo wale wa baba wa Kiafrika nao kama wanamemba wa lile kanisa nao walikuwa wameshafika pale, wakataka kuingia mwa ile kanisa ili sasa wakae kwa kusubiriana ili wazungumuze na kufanya ibada. Ndipo nikamwona mchungaji wa kanisa ambaye ni mzungu akasimama akawaambia, hapana, msiingie, hamjaruhusiwa na hamruhusiwi kuingia. Maana nikaona anawaambia kaeni hapo. Akawaelekeza mahali watakaa nje ya kanisa, kwenye baraza la kanisa, ni kwenye baraza ya nyumba ya kanisa. Ndipo aliwaelekeza kwamba wakae, wasubirie hapo, wasimame hapo, hapakukuwa kiti. Ndipo wale wa baba wa Kiafrika nikaona wanaelekezwa hapo, nao wakasimama hapo kwa kuwasubiria wengine wazungu waje ili waingie sasa kanisani wote waweze kufanya mambo ambayo wamepatana ya kuabudu na kuweza kufanya maongezi ya kanisa. Mara wakasimama hapo muda kabisa wa kutosha, ila yule pastere ambaye ni mchungaji wa lile kanisa alikuwa amekaa kanisani akisubiria ndugu zake. Kumepita muda mrefu sana. Mara nikaja kuona mvua inaanza kunyesha. Mvua ikaanza kunyesha. Mvua ilipoanza kunyesha, wale wababa wa Kiafrika wakiwa nje kwenye baraza la nyumba ya kanisa, mchungaji amekaa ndani ya kanisa. Ndipo baba umoja katika wale wa Afrika akatoka. Alipotoka kaenda kanisa, kwenye mlango wa kanisa, akamuita pasta, akasema sorry pasta. Akamwambia, unaona mvua iko inanyesha, tunarowania pale nje. Sasa tunaomba ili tuweze kuingia humu kanisani tuegame hii mvua ambayo inaanza kupiga, inaanza kunyesha. Ndipo pasta akasema hapana, hamjaruhusiwa na hamruhusiwi kuingia. Akasema kwa nini pasta? Pasta akamjibu yule baba ambaye alijitokeza. Akamwambia hamruhusiwi nyinyi na hamjaruhusiwa kuingia katika kanisa mpaka Ninasubiria ndugu zangu wa wazungu waje. Wakifika hapo ndipo na nyinyi tutawaruhusu muingie ili tuanze sasa ibada. Bwana Yesu atusaidie. Bwana Yesu atusaidie. Bwana Yesu atusaidie. Ndipo basi pale nikaja kuona yule baba akawa kama vile amevunjika moyo. Ni kweli mtu anaweza kuvunjika moyo. Baba yule akarudi akawakuta wenzake wa baba mahali walikuwa wamesimama, naye akasimama pale pale karibu na wale wa baba. Mara moja nikaja kuona yule mchungaji alienda akatulia kanisani kabisa na roho baridi, akiwa na ushwari na amani. Basi wale wa baba wa Kiafrika wakarowanishwa, wakapigwa na mvua pale, ajabu ajabu sana. Hata nguo nikaona nguo zao, maana zilikuwa suruali, nikaona kwenye nguo, kwenye viatu kumerowana, kwa sababu mvua ilikuwa inapiga inawarushia tope. Ndipo wale wa baba wakavumilia kwa kusubiria mahali pale, wakisubiria wale wazungu waweze kufika ili waanze ibada. Ndipo niliendelea na kukaa nikitazama hayo mambo namna yanaendeka. Mara Roho wa Mungu akaniambia, unaona? Unaona? Haya yanafanyiwa katika kanisa ambalo linaitwa ni kanisa. Unaona? Nikasema, Bwana wangu, ninaona. Mara nikaona mvua ile iliwapiga wale wa baba, wakavumilia pale, hawakuondoka. Mara nikaja kuona mvua sasa inaanza kuisha. Nikaja kuona kama vile wazungu wakaja wa ndugu zake sasa. Wakaja wawili, ila hawakuja wote wanaenea. Wakaja kama vile wawili. Wakaja wawili. Ndipo walipokuja wale wazungu wawili, nikaona wanaelekea kanisani, wakawapita wale wababa wa Kiafrika ambao walikuwa wamerawanishwa na mvua. Wale watu wakawapita wakaenda katika kanisa na kumsalimu pastere wa kanisa. Wakiwa katika hali ya kusalimiana, wakiwa katika hali ya kuongea ongea mawili matatu, wale wababa wakaangalia sasa. Sasa hivi tumesharowana, tutaingia hivi kanisani? Wengine wakasema tutaingia tu basi, hakuna shida, maana tumekuja kanisani basi, ingawa tumerowana. Walipomaliza kuongea, yule pastor akakuja akawaambia wale wanaume eti hello hello, ati hivi sasa muda ni muda wenu sasa, na nyewe muingie, njooni sasa muingie ili tuweze kuabudu, ili tufanye ibada na kuweza kuzungumza mazungumzo ambayo tumepatana. Mara nikaona mmoja wao anasimama katika wale wa African akasema, hapana, hapana, hatustahili kwenda hivi hivi tu. Kwa nini mtu atudharau namna hii? Na sisi tupite tunakubali tu kupita tuna nyanyaswa manyanyaso ya namna hii? Angalia, tumesharuania hapa. Na pale nilikuwa nilishaambiwa kwamba huu muda, maana niliona inakuwa sasa kajioni jioni ka usiku kanaanza kuingia. Yaani saa zenyewe walipatana kwamba watatoka kanisani, ndo saa zenyewe wale wa baba sasa walikuja kwa kukutana na yule mzungu wao kwa ile mule mkanisa. Wale wa baba wanaanza kujiswali pale, walikuwa walishaanza kujiswali kwamba sasa mbona muda unaenda? Saa za kutoka kanisani zinataka kufika. Na lakini wale wa baba hawajafika wale wa ndugu zake. Sasa tufanyeje? Wengine wanasema tusubirie tu, na wakazidi kusubiria. Wakati sasa wale wa baba walikuja kufika wa wazungu wakaingia kanisani, na ndipo nikaona nikaambiwa kwamba saa za ibada zinafika, za ibada kuisha zinafika. Lakini angalia wangali wanasubiria tu pale. Saa za ibada za kuanza zilishapita na saa za kumaliza sasa ndo hizi zinafika. Ndo wale wa baba sasa wanakuja. Sijui namna gani wale wenzetu walichelewa hivyo. Sijui, maana najua wazungu wanapendaga kuja kwa muda. Lakini sijui Mungu alinionyesha hiyo, anajua. Sijui nini ambayo imewaziwia mpaka wakachelewa kiasi hicho. Basi ndipo nikaona walipoitishwa wale wa baba kwamba waweze kuenda ndani ya kanisa, yule mmoja wa Waafrika akasimama akasema, hapana, haipashwi hivyo. Tangu tulirowania hapa nje mpaka hizi sasa za kutoka zinafika, ndo wanatuambia eti tuende kanisani tukafanyeje? Wenzao wakamwambia, wenzao wa Afrika ni wa baba wengine wakamwambia, sasa wewe unaona tufanye namna gani? Akasema hii ni kujizaraulisha, hii ni kukosa kuwa na msimamo.
Cha kufanya hapa ni turudi manyumbani kwetu, maana muda wa kuanza ibada tulifika kwa muda na muda wa kumaliza ndo huu sasa. Wenzake wamefika kwa sababu ni wandugu zake, ndo wameingia wakaingilia mazungumzo ya hovyo hovyo, ndo sasa kwa sababu wamejitakia sasa, wamependa wenyewe, ndo wanakuja sasa kutuambia sisi kwamba ndo tuende sasa kanisani tukafanye nini? Eti tukafanye ibada. Ibada gani? Na muda wa kutoka huu umefika. Wenzao wakasema hapana, twende basi tu, twende basi tu hivyo, asituone vibaya, basi asione vibaya, twende tu basi, ili kwamba tukatazame tukaangalie namna watakavyo ongoza kipindi. Yule mmoja akasema mimi siwezi kwenda, mimi siwezi kwenda. Wengine wakasema sasa tufanyeje? Yule akawaambia turudi manyumbani kwa sababu muda wa ibada unaisha. Ndipo nilipokuja kuona wakaenda wakamshawishi yule ambaye alikuwa amewaambia jinsi ya kufanya waende manyumbani. Wakasema no, haitaeleweka vizuri, wakamwambia mambo mengi sana. Basi wakapita wanaelekea katika lile kanisa. Ndipo nilipoona mtu mmoja tu wa Afrika katika wale ndiye aliweza kujirevolte, akasema mimi siwezi, siwezi kwa dharau hizi ambazo wametufanyia na kutuonyesha, siwezi kabisa kuenda katika ndani ya kanisa kwamba tunaenda kuomba. Hizo ni betize tunaenda kufanya. Basi yule mmoja akafika naondoka, akaenda kusimama nafasi fulani ili aweze kuelekea nyumbani, maana niliona alienda kwenye gari lake. Ndipo wale wa baba wakaingia kanisani, basi wakamkuta yule mzungu na wandugu zake, na wengine wazungu walikuwa hawajafika, sijui sasa wangewasubiria kule. Walipoingia mle kanisani, sauti kaniambia, nikasikia kabisa Roho wa Mungu ananiambia ya kwamba unaona hawa wanaenda kwa ajili ya woga, wanaenda kumuridhisha pastere wao. Sasa hii siyo ibada wananiabudu mimi Mungu, hapana. Siyo kwa ajili ya kazi ya kuleta faida kwa kazi yangu mimi Mungu, hapana. Hii wanakwenda kuabudu, wanamwabudu mchungaji wao na hao watu. Bwana Yesu atusaidie sana. Hawaendi kuniabudu mimi Mungu, wanaenda kuabudu hawa watu, wanaenda kumwabudu mchungaji wao. Na hiyo ibada ambayo wanafanya hapo simo. Na hawaendi kwa lengo la kuniabudu, wanaenda kumwabudu huyo hao. Na angalia sasa, ucheki kitakachofanyika katika kanisa hilo ambacho hao watu wameshaingia ndani. Ucheki ambayo watayafanya. Hawataabudu, hawatafanya kitu chochote, bali wataishia ni dhihaka tu na michezo na mizaha. Hakuna hata kitu cha maana wala cha muhimu ambacho watakifanya. Ndipo niliona wakati waliingia kanisani, yule pasta akawaambia kaeni chini. Wakakaa kukapeti, kutapi. Hawakuketishwa kwenye viti. Wale wazungu ndio walikaa kuviti. Wale wa Afrikani ambao walirowania pale nje wakaketishwa kukapeti chini kwenye tapi ya mkanisa. Ndipo walipoketishwa hapo, wakawa kama vile wafungwa, wakawa kama vile sijui ni watu wanatiishwa, wananyenyekezwa mbele ya wale wazungu. Yaani hawana hata jambo la kusema, hawana kitu chochote cha kujipambanua. Ndipo nikasikia Roho wa Mungu akiniambia ya kwamba angalia, wananyenyekelea wanadamu, huku wanajidanganya kwenye vichwa vyao kwamba wanakuja kunyenyekea mbele za Mungu. Hapana, wananyenyekea kwa wanadamu, wanahofu wanadamu, wanaabudu hao hao wanadamu, lakini wanayofanyia katika kanisa. Maana nimeona jengo ni la kanisa. Bwana Yesu atusaidie sana. Mwana wa Mungu, ni muda wa kufunguliwa, ni muda wa kumuomba Mungu afungue, akomboe fikra za Waafrika.
Bwana Yesu atusaidie sana. Huu ni muda wa ukombozi wa akili za Waafrika. Tumuombe Mungu sana atupatie ukombozi wa kifikra. Tunahitaji ukombozi wa kifikra. Tunahitaji ukombozi wa Mungu wa kifikra na wa kiroho pia. Bwana tusaidie sana na Bwana tutie nguvu. Ndipo hapo walipomaliza kufanya hayo, ndipo Roho wa Mungu akaniambia, umeona mambo hayo ambayo yametendeka hapo? Mungu hatumiki na mtu ambaye anapelekwa pelekwa, anapelekwa pelekwa. Mungu anatumika na mtu ambaye yuko na msimamo. Mungu anatembea na mtu ambaye anajua kusimama na kujielewa na kujitambua. Mungu anataka tujitambue. Mungu anataka tuwe na msimamo katika kutenda mema wala sio mabaya. Usipelekwe pelekwe wewe mwana wa Mungu. Maana kuna jani moja linakuaga katika bahari. Hilo jani mpepeo ukija hivi linaenda huku. Mpepeo ukija huku linaenda hivi. Mpepeo ukija kwa upande wa kaskazini wala magharibi wala mashariki wala kusini, lile jani linaelekea tu mahali mpepeo unaenda. Ndivyo watu wamoja wanafanana. Tunaomba Mungu azikomboe fikra za Waafrika, atupatie ukombozi wa kifikra na roho pia, ili kwamba tusipelekwe pelekwe, tusiwe ipo ipo. Unapaswa kuwa na msimamo kwa jambo nzuri. Mungu hajaumba hawa tofauti na wengine, sote ni damu hii moja. Ikiwa kama rangi zinapishana, lakini akili ni moja, fikra ni moja, damu ni moja. Mrefu akiumwa anasikia maumivu sawasawa na mtu mfupi namna anavyoumwa anasikia maumivu. Mnene akiumwa anasikia maumivu sambamba na mwembamba akiumwa anasikia maumivu yale yale. Ndio maana usidanganywe. Mungu hadhihakiwi. Bwana Yesu atusaidie sana. Ndipo nilikuja kuona Roho wa Mungu alipomaliza kunielekeza hayo mambo, namna hiyo filamu yote namna ilipita, nikawa nime ya registre, nikawa kabisa kama vile nimeirekodi kwa kichwa changu na kwa roho, nikaiona vizuri sana. Ndipo Roho wa Bwana akaniambia kwamba angalia neno hili ambalo linaendana sambamba na haya ambayo nimekuonyesha. Nalo neno hilo linapatikana katika kitabu cha Danieli. Tutasoma kwa urefu kidogo. Danieli sura 3 mstari wa 9, tutasoma 15, tutaanzia kwa mstari wa 9 tunamalizia kwa 18. Kisha tutakuja kuruka tena kwa huyu huyu Danieli 3:21 hadi 30. Tunasoma neno la Mungu linasema hivi. 9. Wakajibu wakamwambia mfalme Nebukadreza, E mfalme, uishi milele. Wewe e mfalme ulitoa amri ya kwamba kila mtu atakapoisikia sauti ya panda na filimbi na kinubi na zeze na santuri na zomari na namna zote za ngoma, ni lazima aanguke na kuiabudu ile sanamu ya dhahabu. Na kila mtu asianguka na kuabudu atatupwa katika tanuru ya moto wakao. Wako Wayahudi kadha wa kadha uliowaweka juu ya mambo ya wilaya ya Babeli, yaani Shadraka na Meshaki na Abednego. Watu hawa, e mfalme, hawakukujali wewe, hawaitumikii miungu yako wala kuiabudu ile sanamu ya dhahabu uliyoisimamisha. 13. Basi Nebukadreza akatoa amri Kwa hasira na ghadhabu, waletwe hao Shadraka, Meshaki na Abednego. Basi wakawaleta watu hao mbele ya mfalme. Nebukadreza akajibu akawaambia, enyi Shadraka na Meshaki na Abednego, je, ni kwa makusudi hata hamtumikii Mungu wangu wala kuisujudu sanamu ya dhahabu niliyoisimamisha? Basi sasa, kama mkiwa tayari, wakati mtakapoisikia sauti ya panda na filimbi na kinubi na zeze na santuri na zomari na namna zote za ngoma, kuanguka na kuisujudia sanamu niliyoisimamisha, ni vema, bali msipoisujudia mtatupwa saa hiyo hiyo katika tanuru iwakayo moto. Naye ni nani Mungu yule atakaye waokoa ninyi na mikono yangu? 16. Ndipo Shadraka na Meshaki na Abednego wakajibu wakamwambia mfalme, E Nebukadreza, hamna haja kukujibu katika neno hili. 18. Kama ni hivyo, Mungu wetu tunayemtumikia aweza kutuokoa na tanuru ile iwakayo moto, naye atatuokoa na mkono wako, e mfalme. 18. Bali kama si hivyo, ujue e mfalme, ya kuwa sisi hatukubali kuitumikia miungu yako wala kuisujudia hiyo sanamu ya dhahabu uliyoisimamisha. Bwana Yesu atusaidie sana. Tunaruka tuangalie Danieli 3:21 hadi 30. Basi watu hawa wakafungwa hali wamevaa suruali zao na kanzu zao na joho zao na mavazi yao mengine, wakatupwa katikati ya ile tanuru iliyokuwa ikiwaka moto. Basi kwa sababu amri ya mfalme ilikuwa ni kali na ile tanuru ilikuwa ina moto sana, mwako wa ule moto ukawaua wale waliowashika Shadraka na Meshaki na Abednego. Na watu hao watatu, Shadraka na Meshaki na Abednego, wakaanguka hali wamefungwa katikati ya ile tanuru iliyokuwa inawaka moto. Ndipo Nebukadreza akastaajabu, akainuka kwa haraka, akanena, akawaambia mawaziri wake, je, hatukutupa watu watatu hali wamefungwa katikati ya moto? Wakajibu wakamwambia mfalme, kweli e mfalme. Akajibu akasema, tazama, mimi naona watu wanne nao wamefunguliwa, wanatembea katikati ya moto hali hawana dhara, na sura yake yule wa nne ni mfano wa mwana wa miungu. Kisha Nebukadreza akaukaribia mdomo wa ile tanuru iliyokuwa inawaka moto, akanena akasema, enyi Shadraka na Meshaki na Abednego, watumishi wa Mungu aliye juu, tokeni mje huku. Ndipo Shadraka na Meshaki na Abednego wakatoka katika ule moto, na maamiri na manaibu na maliwali na mawaziri waliokuwa wamekusanyika pamoja wakawaona watu hao ya kuwa ule moto ulikuwa hauna nguvu juu ya miili yao, wala nywele za vichwa vyao hazikuteketea, wala suruali zao hazikubadilika, wala harufu ya moto haikuwapata hata kidogo.
Nebukadreza akanena akasema, na ahimidiwe Mungu wa Shadraka na Meshaki na Abednego aliyemtuma malaika wake akawaokoa watumishi wake waliomtumaini, wakaligeuza neno la mfalme na kujitoa miili yao ili wasimtumikie Mungu mwingine wala kumwabudu ila Mungu wao wenyewe. Basi mimi naweka amri ya kuwa kila kabila ya watu na kila taifa na kila lugha watakao nena neno lolote lisilopasa juu ya huyo Mungu wa Shadraka, Meshaki na Abednego watakatwa vipande vipande na nyumba zao zitafanywa jaa, kwa kuwa hakuna Mungu mwingine awezaye kuokoa namna hii. Kisha mfalme akawakuza Shadraka na Meshaki na Abednego katika wilaya ya Babeli. Bwana tukuzwe na Bwana sifiwe sana. Kinachotutisha kwa ulimwengu wa leo, Bwana ana mamlaka ya kukiangusha na kukibomoa na kukiharibu, na wanaoonewa wakatawala na kumiliki. Sifa zimrudi Mungu. Amina, amina, amina. Amen. Shetani ameshindwa, Babeloni ameanguka, ushindi ni wa Bwana Yesu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa maana hakuna lisilowezekana kwa Mungu. Yasiyowezekana kwa watu, yasiyowezekana kwa wahanga, kwa Mungu yanawezekana. Usife moyo, mwana wa Mungu, usivunjike moyo katika haya ambayo tumeyapitia, ambayo tunayoyapitia. Bwana nayaona, Bwana nayajua. Ni muda wa ukombozi, ni muda wa kufunguliwa. Bwana tusaidie ili atupatie ukombozi wa kifikra. Tunahitaji ukombozi wa kifikra. Bwana Yesu atusaidie, pia wa kiroho. Bwana akaniambia, unaona neno hili? Sasa nikirudi nyuma kidogo, nilipoona wale wa baba wamekalishwa hivyo, wakaenda kufanyiwa mambo ya ajabu ajabu mule kanisani, hawakufanya kitu chochote, waliketishwa pale, wakaketishwa kabisa. Yani nikaona mambo walioyafanya katika lile kanisa yalikuwa ni mabla bla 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 tu, ni mabla bla tu. Bwana kaniambia, unaona wamefanya ibada? Hakuna ibada wamefanya, wameishia tu ni mabla bla tu. Wenzao wanaketishwa kwenye viti, wanaketi kwenye viti, wao wanaketishwa chini kwenye kapeti. Sasa ibada nilishangaa haikufanyika. Mazungumzo yenyewe ni yalikuwa ya bla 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 tu, mazungumzo ambayo hayana kichwa na miguu. Bwana kaniambia hakuna kitu ambacho wangefanya na hakuna kitu ambacho wanafanya hapo. Ni mablabla tu ndio wanajaza. Yaani vitu havieleweki. Ni vitu vya ujinga ujinga tu na upuuzi. Eti hakuna kitu ambacho watakifanya cha maana, hakuna kitu cha muhimu watakifanya. Na ndipo kweli hawakufanya hata kitu chochote. Hawakuongea, hawakufanya ibada, na mpaka nikaona usiku nafika. Lakini ashukuriwe Mungu kwa sababu niliona yule mtu mmoja ndo alipita anatoka, hakuambatana nao. Alipita natoka, yeye akaenda kabisa zake. Bwana akaniambia hawa watu, hawa ndio ninafurahia. Watu wa msimamo kama na huu. Unaona? Hivi ndivyo mwana wa Mungu anavyopaswa kufanya. Sio wadanganyifu wanakuambia tu, wanakupeleka, unakuwa kipeleko peleko tu, unapelekwa pelekwa tu, unapelekwa pelekwa. Hapana. Ikiwa kama unafanya mabaya na unasimamia yale mabaya yako, kwa nini usifanye na mazuri na uyasimamie mazuri? Na njoo ya muhimu zaidi usimamie mazuri. Roho wa Mungu akanifunulia, unaona? Huyu mmoja tu ambaye amesimama kwa msimamo na kaenda, ndio mwenyewe alifurahisha Roho wa Mungu. Ndio mwenyewe Roho wa Mungu niliona alifurahia. Akafanya huyo mtu mmoja tu katika lile kundi la wale watu wote, akafanya msimamo, akasema siwezi, siwezi, na akaondoka zake, akaenda kwenye gari na akaenda nyumbani kabisa, hakushiriki kile kipindi. Ndipo sasa neno la Bwana likanijia katika kitabu cha Yakobo sura 4 mstari wake wa 7.
Neno la Mungu linasema likituambia, basi mtiini Mungu, mpingeni shetani naye atawakimbia. Bwana tusaidie sana. Basi tumutii Mungu na tuwe na msimamo kwa kumtii Mungu. Basi tumtii Mungu ndipo tuwe na msimamo wa kuresiste kwa kumpinga shetani, na yeye atatukimbia. Mtu asije na mablabla zake mbele zako akufanyie kila ujinga na upuuzi ambao anataka kufanyia wewe mwana wa Mungu. Hapana. Hapana. Biblia haituruhusu hivyo. Kemea. Biblia inatuamuru kwamba tukemee. Kuna wakati wa kukemea na kuna wakati wa kuonya. Karibia kabisa upuuzi. Upuuzi wa shetani usikuzoee, na wewe mwana wa Mungu ukubali tu kuzoeleka tu. Bwana Yesu atusaidie sana. Ukimuresiste shetani, ukigarde ile resistance, umuresiste shetani, Biblia inatuambia iseme na yeye atakukimbia. Kwa sababu ya nini? Umeresiste. Umechunga ile resistance ya Mungu ya kumwambia shetani, wewe hauko lolote mbele zangu. Atakukimbia shetani. Hapa ukiona namna tumesoma kwa ajili ya msimamo wa hawa wanaume wawili. Huyu mwanaume ambaye ni Shadraka na Meshaki na Abednego, tunaona namna walifanya msimamo wa kuweza kulisimamia jina la Mungu aliye hai. Hawakuabudu sanamu. Na wewe usiwaabudu watu wa Ulaya. Usiabudu mtu awaye yote wala kitu chochote kile. Usiwaabudu wanadamu, bali muabudu Mungu na uwe na msimamo. Maana hawa wanaume ambao ni Shadraka na Meshaki na Abednego walifanya msimamo wa kutokuabudu sanamu ambayo mfalme alikuwa ameisimamisha hapo, lakini hawakuiabudu. Na ndipo hapo ushindi ulinyakuliwa kwamba yeyote yule ambaye atakwenda kuiabudu ingine sanamu isipokuwa ni Mungu wa Shadraka, Meshaki na Abednego atakatwa vipande vipande. Unaona hili neno lililetwa na nini? Na msimamo wa Shadraka na Meshaki na Abednego kwamba hatuwezi kuabudu watu wa Ulaya, hatuwezi kuabudu Nebukadreza, hatuwezi kuabudu sanamu. Mwana wa Mungu, acha kuabudu wanadamu, acha kuabudu watu na vitu. Muabudu Mungu wa haki na kweli, na ijulikane kweli unamwabudu Mungu wa haki na kweli kwa watu wote. Sio asubuhi unaabudu Mungu, jioni unaenda kuabudu vitu vingine vingine. Tunasoma Petro wa pili sura 3 mstari wake wa 16. Neno la Mungu linasema likituambia, vile vile kama katika nyaraka zake zote pia akitoa humo habari za mambo hayo, katika nyaraka hizo yamo mambo ambayo ni vigumu kuelewa, nayo ni mambo hayo watu wasio na elimu, wasio imara huyapotoa, kama vile wayapotoavyo na maandiko mengine kwa uvunjifu wao wenyewe. Bwana Yesu atusaidie sana. Usipokuwa na msimamo utajiharibishia, utajivunjia heshima, utajivunjia kila kitu ambacho kina maana kwa maisha yako. Tunasoma haraka Timotheo wa pili sura 1 na mstari wake ule wa 7. Neno la Mungu linasema, maana Mungu hakutupa roho ya woga, bali ya nguvu na ya upendo na ya moyo wa kiasi. Bwana tusaidie sana. Wale wa baba waliogopa yule mzungu, waliogopa ule pasta wa mzungu, wakamtetemekea, wakajinyenyekeza kwake, wakawaogopa, wakajinyenyekeza. Ndivyo yanavyofanyika.
Hata kwa manchi zetu. Lakini Bwana hataki tuwe waoga, bali anataka tumuogope yeye Mungu peke yake, tusiogope watu. Ni zamu ya kukombolewa, ni zamu ya kufunguliwa akili, fikra. Tunahitaji ukombozi wa kifikra. Tunahitaji Bwana tuokoe, atukomboe fikra na roho zetu, ya kwamba hatukupewa roho ya kushinda tuko tunaogopa ogopa watu. Tumuresiste shetani na yeye atatukimbia, ndivyo neno limetuambia. Alafu ati Mungu hakutupatia roho ya woga. Hapana. Ili tushinde tuko tunaogopa tu watu. Hakutupatia roho ya namna hiyo Mungu wetu, bali alitupatia roho ya nguvu na ya upendo na moyo wa kiasi, kutenda kila mambo kwa kiasi. Ukiona hili halipashwi, tupa. Ukiona hili linafaa kwa matumizi, fanya. Hili halipashwi, halifai kwa matumizi, tupa nje. Mtu ambaye anakuja na mablabla kwako, muavoid, mutupe nje ya maisha yako, asije akakukosesha. Bwana Yesu atusaidie sana. Mtu ambaye anafaa kwa maisha yako, ambaye hana mazungumzo ya mablabla, mkaribie, mkaribie. Sio ukaribie kila mtu, sio ukaribishe kila kinachokuja. Hakuna cha kupiga swata. Hapana, mwana wa Mungu, usiwe na tabia hiyo. Bwana hapendezwi na watu wa namna hiyo. Bwana anataka tuwe na upendo. Yatendeni mambo yote tukiwa na kiasi. Kiasi kisikose. Moyo wa kiasi, Biblia inatuambia. Bwana Yesu atusaidie sana. Timotheo wa pili sura 2 mstari wake wa 7. Yafahamu sana hayo nisemayo, kwa maana Bwana atakupa akili katika mambo yote. Bwana tusaidie sana. Yafahamu mambo yote mema, ukayafanyie kazi, na Bwana atakupatia nini? Atakupatia akili katika mambo yote. Hutopungukiwa na jambo lolote, yote utakayoyafanya, kwa sababu umechagua kufanya mambo mema. Bwana akitazama ndani yako, una haja ya kuyasikiliza na kuyatekeleza mahusia mema, mambo mema, na kuyafanyia kazi. Bwana atakupatia akili ya kuyajua mambo yote. Hakuna mwenye atakujia kiujinga ujinga tu eti akuweze. Bwana atakupatia akili ya kutambua walio wazuri, wanaokufaa na wasiokufaa, walio wabaya na walio wema. Bwana atakupatia akili ya kuwajua na kuwatambua. Bwana Yesu atusaidie, na Bwana atusaidie, na Bwana atutie nguvu ili kwamba tuzidi kuyasikiliza mausia ya Mungu na tuzidi kuyafanyia kazi. Ninakutangazia tena, huu ni muda wa kufunguliwa kifikra. Huu ni muda wa ukombozi wa kifikra kwa wana wa Afrika. Bwana tusaidie, na Bwana atutie nguvu, na Bwana tuokoe, na Bwana atufungue kiroho na kimwili na kifikra. Ukombozi wa kiroho utufikie, ukombozi wa kifikra utufikie wana wa Mungu, na Bwana atatusaidia na Bwana atatubariki. Basi tutaendelea kuwaambia kwa ajili ya hii mlolongo wa haya mambo ambayo Bwana amenifunulia. Tusichoke, usichoke kusikiliza ili uweze kuelewa. Ukianza mwanzo mpaka mwisho utapata jambo, utapata kuelewa na kufahamu, na utasikia na utafahamu na utatambua na kuelewa ni nini ambayo Roho anayaambia makanisa. Bwana tusaidie na Bwana awe pamoja nasi. Shalom, shalom.